Sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza ya simulizi yetu nzuri ya maisha yangu ndani ya kaburi. Kama unakumbuka vizuri tulipoishia ilikuwa ni pale Jailani ambapo alikuwa amenishika mkono kwa nguvu kunivusha ng'ambo ya maji, na sikujua kabisa kama huyu naye atakuwa ni mwema ama ni kama wale wale ambao nilikuwa nimetoka, na je wale walikuwa ni watu gani? Karibu sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Hans Marcelini ambaye pia anatokea hapa hapa Simulizi Mix. Simulizi hii unaweza kuipata kwa urahisi zaidi mwendelezo kwenye application ya SMX app. In case hujapata mwendelezo hapa YouTube kwa urahisi, basi download application hiyo uenjoy kisa hiki cha Rehema na safari ya huko kisiwani Kuruti ilikuwa namna gani. Niliziachia pumzi kwa nguvu sana mithili ya mtu aliyekuwa ameutua mzigo mzito. Niliangalia kule ambapo tulikuwa tumetoka huko nikiwa najiapiza kwamba sitorejea tena ndani ya mji ule. Tulifanikiwa kuvuka salama kabisa maji kwa msaada wa Jailani. Nilifanikiwa kufika zilipokuwa zinaegeshwa gari za kwenda Mbagala. Moyoni nilifurahia sana mara baada ya kuziona gari hizo. Nilimgeukia Jailani na kisha nikajistukia nikiwa nimemkumbatia kwa nguvu na huko nikiwa nimemkumbatia hivi. Jailani naye akanishikilia vyema kusudi nisidondoke. Nikamwachia na kushuka, nikaanza kuyafuta machozi yaliyokuwa yananitoka kwenye macho yangu muda wote. Nashukuru sana Jay. Sikutegemea kabisa kama nitaweza kutoka salama. Japo hujaniambia tatizo ni nini, lakini naomba nikupatie pole. Usijali kabisa Jailani, nitakueleza tu. Okay basi poa, hapa nikikuacha si unaweza kufika mwenyewe? Ya hapa naweza kufika mimi mwenyewe. Niliganda nikiwa namtazama tu kwa sekunde kadhaa Jailani usoni, naye aligandisha tu macho yake akiwa ananitazama tu usoni. Kifupi tulikuwa tunatazamana. Hisia fulani ambazo sikuwa nimezijua zilikuwa ni hisia za namna gani zilipita na moyo wangu wakati bado tu nimegandisha macho kumtazama Jailani. Nikainamisha uso wangu chini na huku hisia za kicheko zilikuwa zinapita ndani yangu. Niliachia kicheko tu. Ghafla nikauona mkono ukitua begani mwangu. Nilipoutazama mkono ule ndipo niligundua kwamba ulikuwa ni mkono wa Jailani. Nikaunyanyua uso wangu na kisha kumtazama. Ile tu nanyanyua na kumtazama nikastuka nikiwa napokelewa na busu lililokuwa limetua juu ya paji la uso wangu. Nilistuka mno na ghafla nikajisogeza nyuma. Nilibaki tu nimedua kwa sekunde kadhaa kabla ya kuzianza hatua kuondoka, na huko nilikuwa nampungia mkono Jailani kwa ajili ya kumuaga. Nilikuwa naondoka na huko nikiwa nageuka nyuma tu. Niliendelea tu na mwendo ule mpaka nilipolifikia gari ambalo lilikuwa kwenye foleni. Lilikuwa linapandisha abiria kwa kuita kwamba lilikuwa linaelekea mjini Mbagala. Hadi naingia ndani ya gari hilo, Jailani bado alikuwa ameganda tu akiwa anatazama. Nikaingia na kisha kuketi kwenye siti ya pembeni ya gari hilo haisi na kuegemeza shingo yangu kwenye siti hiyo ambayo nilikuwa nimekalia. Niliyafumba macho yangu na huko nikiwa nazivuta pumzi ndani taratibu na kujipa faraja kabla ya kuamua kuziachia kwa nguvu. Niliendelea tu kuyafumba macho yangu ili kuvuta utulivu nilionao ndani yangu. Rehema, kuna sauti kutokea upande wa nje wa siti ile niliyokuwa nimekalia ilipenya sikioni mwangu ikiita jina langu. Hisia zangu zikanipokea moja kwa moja na kuelewa kwamba hiyo ilikuwa ni sauti ya Jailani tu. Niliyafumbua macho yangu taratibu, lakini kabla sijageuka upande ule ambako nilikuwa nimesikia sauti ikiita jina langu, niligandisha macho yangu kutazama mbele tu. Nilipigwa na butwa sana mara baada ya kuona watu mbalimbali pamoja na magari yakiwa yanapishana. Wakati nikiwa naendelea tu kutazama vizuri, ndipo nilipogundua kwamba sikuwa tena kwenye gari, bali nilikuwa ndani ya stendi ya daladala zinazokwenda upande wa kusini mwa Tanzania. Nilipiga kelele tu kwa mshangao na huko nikiwa najiinua pale kwenye vizimba vya kukalia nilipokuwa nimeegemea shingo yangu kwenye nguzo. Hofu pamoja na mlipuko wa moyo ndivyo vilivyokuwa vimenitawala mahali pale. Wakati hofu ile ikiwa inaendelea kunitawala, ndipo akili ya kugeuka upande ule ambako nilikuwa nimesikia jina langu likiitwa ikanivaa. Niligeuka, ilikuwa bado kidogo tu nizitoe mbio, lakini nikashindwa mara baada ya kumvaa baba ambaye alikuwa amesimama upande ambao nilikuwa naelekea tayari kwa kuzianza mbio zile. Vipi dadangu? Alizungumza pale huyo baba akiwa ananipatia wasaa wa kumtazama na kumwomba msamaha. Alipokea vyema samani yangu na kuendelea tu na safari yake. Nikaurejesha uso wangu kule ambapo nilikuwa nimemuona mtu ambaye alikuwa amesababisha nianze kukimbia. Rosie?
Alikuwa ni Rose ambaye alikuwa amevaa mavazi yale yale ambayo tulivaa wakati tunatoka nayo siku ambayo tulikuwa tumeanza safari kuelekea nyumbani kwao. Nilibaki nikiwa nimegandisha uso tu nikiwa namtazama kwa mshangao. Werema, vipi, mbona uko hapa? Na ndo ukanikimbia sasa eh? Nimekukimbia? Mimi si nilikuwa nimeshachukua fomu na shanga mwenzangu umeshaondoka. Sasa ulienda wapi ama umegarisha kwenda kufanya field nyumbani kwetu? Field nyumbani kwao? Nilibaki nikiwa najiuliza tu maswali mwenyewe kwa kila ambacho alikuwa anazungumza. Ilikuwa ni kama mtu aliyepatwa na mgando wa akili hivi. Mbona uko hivyo wewe? Yaani uko pekupeku, viatu huna. Viatu viko wapi jamani? Niliinamisha uso wangu na kisha kutazama chini ambako nilikutana na nyayo zangu zilizokuwa pekupeku kabisa. Jamani Rema, umepatwa na kitu gani wewe? Hebu twende tukakae chini kwanza pale. Alizungumza vile Rose na huku alikuwa ananikamata mkono na kuanza kuzipiga hatua kuelekea nami pale chini ambapo nilikuwa nimeketi awali. Ilikuwa ni karibu kabisa na pale anapopaki magari ya kwenda Ikwiriri. Yani ilikuwa ni upande wa kushoto mara tu baada ya kuingia ndani ya stendi hiyo. Tulifika na kisha kuketi. Ehe, niambie besti, shida ni kitu gani? Na ni kwa nini umenikimbia kule? Maana nilikwambia kabisa kwamba naifuatilia fomu kwa dini, mara natoka sikuoni. Nilistuka sana mara baada ya kauli hiyo. Nilikumbuka vyema Rose alivyoniambia kwamba nimsubiri mahali hapo, lakini hazikukatika hata sekunde 10 akarejea tena, kiasi cha kufanya nimwachie swali la mbona alikuwa amewahi kurudi. Nakumbuka alinijibu tu kwamba hakuna muda wa kupoteza, na tukazianza hatua kuondoka. Siku hiyo niliona ilikuwa ni tofauti kidogo, maana Rose hakuwa ni muumini wa mwendo wa haraka haraka, lakini siku hiyo alinipeleka mzobe mzobe kweli kweli. Alikuwa anadai kwamba tulikuwa tunawahi mtumbwi, lakini matokeo yake bado vile vile tulichelewa. Sasa kukutana na Rose mahali pale kisha kuniambia kwamba nilikuwa nimetoka bila yeye kurejea, ilikuwa imenichanganya kweli kweli. Sikuwa na lolote la kuzungumza zaidi ya kumtazama tu. Basi mwenzako, nimefika jana na leo nimeripoti shuleni. Kwa hivyo muda huu kuna kitu nimeagizwa hapo Mbagala hapa, ndio maana unaniona hapa nimekuja. Wewe ni Rose? Ndio mimi Rose. Hapana, sio kweli. Rema, are you mad? Kama mimi sio Rose jamani, mimi nitakuwa ni nani sasa? Acha basi masiara yako kwenye ukweli bwana. Wewe sio Rose na tena naomba uniache kabisa. Nilizungumza bila kuwa nikiwa nanyanyuka. Jamani wewe Rema, umepatwa na kitu gani wewe? Naye alizungumza vile huku akiwa anajiinua pale ambapo alikuwa ameketi na huku alikuwa ananishangaa tu. Kadri alivyokuwa anazidi kunifuata ndivyo na mimi nilikuwa nazidi kumkwepa. Tuliendelea tu na mchezo ule mpaka pale ambapo niliamua nianze mbio kabisa kumkimbia Rose. Jamani, naomba nisaidieni, ndugu yangu yule amechanganyikiwa. Rose alikuwa anapiga kelele vile huku akiwa ananifuata nyuma nyuma. Nilipokuwa nakimbia nilipata nafasi ya kugeuka nyuma. Hapo ndipo nilikutana na kundi la watu wakinifuata nyuma yangu. Nilipata ushawishi wa kuongeza kasi zaidi kukimbia. Nilikimbia nikiwa naelekea nje ya stendi ile, lakini ghafla kitu kizito ambacho sikuwa nimekijua kabisa kilikuwa ni kitu gani. Nilistukia kikuwa kinatua katika mwili wangu, ubavu wangu wa kulia, na kunitwanga kwa nguvu kabla ya kurushwa juu mita kama 50, na kama nilitua hata sikumbuki ni mazingira gani nilitulia, lakini ninachokumbuka mimi ni kwamba nilipoteza fahamu pale pale. Nilipokuja kurejea na fahamu zangu nilijikuta nikiwa hospitalini. Drip lilikuwa linanitiririka kwa kasi kuingia ndani ya mwili wangu kupitia mishipa ya mkono wangu wa kushoto. Nikajinyanyua pale kitandani, lakini cha ajabu ni kwamba sikuwa na maumivu upande wowote wa mwili wangu na wala sikuwa na jeraha lolote katika mwili wangu. Niliganda kwa muda tu nikiwa najaribu kutafakari kilichonitokea ni kitu gani. Mara ya mwisho nakumbuka kwamba ilikuwa ni pale kitu kizito kiliponigonga mwilini mwangu kwa nguvu na kunirusha juu. Niliguswa mwili wangu upande ule ambao nilikuwa nimegongwa na gari hiyo, lakini hakuna maumivu yoyote ambayo niliweza kuyapokea. Asa nafanya nini hapa? Nilijisemea vile kabla ya kunyanyua uso wangu na kisha kutazama lile drip ambalo lilikuwa linaendelea tu kushuka kwa kasi katika mwili wangu. Nilipoushusha chini ilikuwa tayari nishauvaa ule mpira wa kupitisha maji ya dawa na kuunyofua kutokea katika mwili wangu. Nikabakiwa na plasta pamoja na kile kizibo chenye sindano ambacho hiki kilikuwa kimezama katika mwili wangu tu. Nikauacha ule mpira chini ukiwa unaendelea kutiririsha yale maji tu. Nikaishusha miguu yangu sakafuni, nikayaangaza macho yangu ndani ya chumba hiyo kulipokuwa na kitanda cha mgonjwa mwingine. Nilimuona akiwa ananikodolea macho ambayo alionyesha maswali kibao. Sikujali, nikayatulisha macho yangu ndani ya kitanda ambapo yaliweza kuliona begi langu. Nikalinyakua na kisha kuzianza hatua kuelekea nje ya hodi ile. Nilipoona kila mtu ambaye nilikuwa napishana naye alikuwa ananitazama, mimi nikaona isiwe shida.
Nikazitoa zile plasta mkononi mwangu na kuiondoa ile sindano kwa nguvu, nikavidumbukiza kwenye dustbin na kisha kuishia zangu tu. Sikujali kabisa damu zilizokuwa zikinivuja kutokea pale ambapo nilikuwa nimechomoa sindano. Nilifanikiwa kutoka ndani ya jengo hilo na kutokea kwenye barabara kubwa sana ya lami. Nilikutana na foleni ya magari ambayo kati yao yapo yaliyokuwa yanaita sehemu mbalimbali ambako yalikuwa yanaelekea. Jua nalo lilikuwa limechanganya kweli kweli mida ile, na kwa mtazamo wa haraka haraka kama haikuwa ni saa 9 basi ilikuwa ni saa 8 hivi. Bahati nzuri nikasikia gari moja kati ya gari ambazo zilikuwepo ikiwa inaita Vikindu. Bila kuchelewa nikazama ndani, kwa kuwa siti bado zilikuwa ni nyingi, zilikuwa hazijakaliwa. Nikazipiga hatua na kusogelea nyuma kabisa, na kaichagua siti ya dirishani upande wa kulia na kuketi. Sijui ile akiba yangu nitaikuta. Nilikuwa najizungumzisha vile huko nikiwa napekua ndani ya begi langu mara baada ya kulifungua. Niliachia tabasamu mara baada ya kukuta pesa zangu zikiwa salama kabisa, na hata simu yangu pia ilikuwa vile vile. Sikukumbuka kama niliweka mwenyewe simu ile, lakini nayo nilikuwa nimeiona ndani ya begi tu. Nikaichukua simu hiyo pamoja na kiasi kidogo cha pesa kwa ajili ya kulipa nauli, kisha nikalifunga begi na kulikumbatia vyema kwenye mapaja yangu. Nilipoifungua simu yangu na kutazama ndani yake, nilikutana na simu ambazo nilikuwa nimezikosa si chini ya 50, yani miss calls. Nikazifungua simu hizo huko nikiwa na shauku ya kutaka kujua ni watu gani walionitafuta mara hizo. Namba ya kwanza ilikuwa ni ngeni kabisa ambayo ilikuwa imenipigia mara 29. Nilitazama namba ile kwa umakini, lakini sikuweza kabisa kuitambua. Namba ya pili ilikuwa niliyokuwa nimeisave kwa herufi kubwa mama, nayo ilikuwa imenipigia mara 20. Namba ya mwisho ambayo yenyewe ilipiga mara moja tu nilikuwa nimeisave Rose. Nikaunyanyua uso wangu kutazama mbele tu huko nikiwa najaribu kufikiria maana ya miss call zile zilizokuwa zikitofautiana kwa dakika chache pekee. Wakati nikiwa natazama mbele huko, macho yangu yaligongana na sura ya mtu ambaye hakuwa mgeni kabisa machoni mwangu. Alikuwa anazama mle ndani ya gari pia. Mapigo ya moyo wangu pia yalianza kwenda mbio, hasa mara baada ya kugundua kwamba yule mtu ambaye nilikuwa namdhania mara baada ya kugongana naye sura alikuwa ndiye Dickson. Nilijisemea vile huko nikiwa namtazama mtu huyo. Cha ajabu ni kwamba japokuwa yeye alikuwa ameniona na macho yetu yalikuwa yamegongana, lakini hakuonyesha kabisa shamra shamra yoyote, japo tulikuwa tunafahamiana vizuri kabisa. Alisogea nyuma na kuketi siti moja kabla ya siti ambayo nilikuwa nimekalia mimi. Hapo ndipo nilianza kuelewa ni kwa nini alikuwa haonyeshi kabisa kunijali. Alikuwa ameingia na binti ambaye alikuwa anaonekana kabisa kwamba walikuwa katika mahusiano. Alimpisha binti huyo akae kwenye siti ya dirishani kutoka pale ambapo alikuwa ameketi yeye, na huku alikuwa anatua mkono wake kwenye kalio ambalo lilikuwa limejiwamba kwenye nguo ya binti huyo. Mpenzi msikilizaji, mwanaume huyo ambaye ameingia ndani ya gari hiyo muda huo alikuwa ni Dickson. Ndiye mwanaume wangu wa kwanza kabisa kukutana naye na kuanzisha mahusiano naye. Ilikuwa ni mara tu baada ya mimi kufika chuoni nikiwa natokea nyumbani Manyara. Hakuwa ni mwanachuo, bali alikuwa ni mwananchi aliyekuwa anaishi karibu na mazingira ya chuoni pale ambapo nilikuwa nasoma. Hapo katikati kuna story ndefu sana kati yangu na huyu kidume cha mbegu Dickson kabla ya kufikia maamuzi ya kuniacha, lakini yote tuyaache kwanza. Nitakuja kukueleza mbele nitakapopata nafasi. Macho na masikio yangu vyote vilikuwa kwa Dickson pamoja na yule binti walioketi siti ya mbele yangu tu, na kupitia mazungumzo yao sikuchukua muda kutambua kwamba wawili wale walikuwa ni wapenzi. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na namna ambavyo walikuwa wanazungumza na kucheka na kuchezea na mikono yao kimahaba. Hiyo yote ilipelekea nikumbuke hapo awali kipindi nafasi hiyo aliyokuwa ameichukua miti huyo ilipokuwa ni yangu. Nikajistukia machozi yakinidondoka tu, nikayafuta na kuendelea tu na mambo yangu mengine. Wakati ule gari ilikuwa inaondoka mara baada ya foleni kuwa inatembea, na huku kondakta pale mlangoni alikuwa anaendelea kuita abiria tu. Basi nilichagua ile namba isiyokuwa na jina na kuiweka kwenye target ya kuipiga. Nilipoweka simu sikioni mara baada ya kuipiga, nikapokelewa na sauti ikiniambia kwamba sikuwa na salio la kutosha. Nikateremsha chini simu ile, wakati nikiwa nahangaika kuitazama nambari ile kwenye mtandao wa pesa kusudi nijue jina la mtumiaji wa namba ile alikuwa ni nani. Mara nikaona simu mpya ilikuwa inaingia. Nilipoitazama kwa makini nikagundua kwamba ilikuwa ni namba ile ile ambayo mimi nilikuwa nataka kuitambua jina la mtumiaji alikuwa ni nani. Nilipokea simu ile na kisha kuisogeza kwenye sikio langu. Halo, nilizungumza pale huko nikiwa nasikiliza sauti ya upande wa pili tu. Yes, mambo mrembo. Safi, nani? Jailani. Moyo wangu ulishtuka sana mara baada ya utambulisho wa jina hilo katika masikio yangu. Jailani? Jailani wa wapi? Ah, Rehema. Ushanisahau jamani, Jailani wa huko kisiwani huko.
Sawa, niambie. Nilizungumza vile huku bado nikiwa na wasiwasi pamoja na mtetemo wa mwili. Vipi, ulifika salama kipenzi? Wapi? Jamani, kwani sio Rehema wewe au? Yule tuliyekutana kisiwani nikakuvusha na mtumbwi, na siku ya pili tena nikakusindikiza mpaka Shungumbweni, na kisha ukaondoka na gari la kuelekea Mbagala. Bado hujanikumbuka tu Rehema? Sawa, nimekukumbuka. Hivi niliondoka na gari pale? Sasa ndo nikashangaa kwamba upokei hata simu rafiki yangu. Na nikawa nimepata taarifa mbaya kuhusu ile gari ambayo uliondoka nayo. Na ulivyokuwa upokei simu ndo nikazidi kuumiza kichwa kabisa. Taarifa? Taarifa gani hizo? Niliuliza vile na huku mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanakwenda kasi kweli kweli. Nilipata taarifa kwamba ile gari ilikuwa imepata ajali. Imepata ajali? Ndiyo, ama zilikuwa ni taarifa za uongo tu. Mbona mimi hata sikumbuki? Haukumbuki? Okay, sawa, lakini si ulifika salama eh? Ndiyo. Hebu Jaira, ninaomba kwanza nikifika ndo nitakupigia eh? Hapa nipo kwenye mizunguko yangu na kuna kelele za kutosha tu. Okay, sawa basi, hamna shida. Alizungumza vile Jaira na kisha simu ile ilikatika. Nikaigandua kutokea masikioni mwangu na kuishusha chini, na huku bado nilikuwa sielewi kabisa mambo yaliyokuwa yanazidi kunitokea. Kuna kitu gani ambacho kiko nyuma yangu na mimi sikifahamu? Nilibaki tu nimeganda, nilikuwa najiuliza maswali hayo ambayo kwa kweli majibu yake yalikuwa ni magumu sana kuyapata. Mzinga, sauti ya konda iliyokuwa naita vile abiria kwa sauti ndiyo iliyokuwa imenikurupusha na kutambua kwamba kumbe abiria tayari walikuwa wameshajaa ndani ya gari kiasi cha kufanya wengine wasimame kabisa. Nikaruhusu uso wangu kutazama nje ili kujihakikisha kama ni kweli pale palikuwa ni mzinga. Ndipo niligundua kwamba ni kweli kabisa tupo kwenye mlima wa kupandishia mzinga ya Kongowe. Gari ilipita na baada ya kutokuwa na abiria wa kushuka mahali pale, safari iliendelea tu na hatimaye nilifanikiwa kushuka Vikindu mara baada ya gari kuwasili kituoni. Nilivuka barabara na kuzifuata bodaboda zilizokuwa zimepaki karibu na kituo cha kuelekea Mbagala. Nikaifuata moja na kuipanda kabla ya kuanza safari kuelekea chuo. Ilikuwa na mara baada ya kumwelekeza dereva nipeleke kule. Dakika chache baadaye nilikuwa tayari kwenye geti la kuingilia pale chuoni. Nilishuka kwenye bodaboda ile na kuianza safari kuelekea ndani ya geti la chuo. Ilikuwa na mara baada ya kumpatia dereva bodaboda stahiki yake ya pesa. Wakati nikiwa nazipiga hatua kuelekea ndani kabisa kulipokuwa na mabweni, nilisikia kelele kutoka nyuma yangu, mtu akiwa anaita hivi. Nikasimama na kugeuka. Ndipo nilipokutana na mlinzi ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina moja tu la Kisoda. Alikuwa anazipiga hatua kunifuata kutokea kwenye eneo lake la lindo. Nilisimama nikiwa namngojea huko nikiwa namtazama kwa shauku ya kufahamu lililomfanya aniite lilikuwa ni nini. Akanifikia mlinzi. Habari yako dada? Salama. Vipi, unaelekea wapi? Naelekea bwenini. Una shida na nani? Maana umepita getini tu wala hujatoa taarifa yoyote ile. Taarifa? Kisoda unanichekesha unajua. Yaani mimi ni mtu wa kutoa taarifa leo getini kwa ugeni gani ambao niko nao? Nilizungumza pale huko nikiwa naachana kicheko cha kinafiki hivi. Yaani mpaka na jina langu nalifahamu kabisa. Aisewe dada kiboko. Unamfuata nani huko bwenini ambaye amekupatia mpaka utambulisho wa jina langu? Unajua Kisoda wewe una masiara sana jamani. Nilizungumza pale huko nikiwa nacheka mwenyewe nikiwa najua kabisa kwamba kile ambacho alikuwa anazungumza bwana Kisoda kilikuwa ni kama utani tu. Yaani alikuwa anatania tu. Masiara yapi tena? Unajua binti, mimi niko kazini na siwezi kuhatarisha kibarua changu kwa kucheka na wewe. Naomba ukaandika pale taarifa zako na ni nani ambaye unamfuata, na kisha mimi ndiye nitakayekupatia maelekezo ya wapi pa kumsubiri mtu huyo. Nilimtazama kwa mshangao sana mlinzi huyo ambaye alikuwa haonyeshi kabisa hata tone la masiara katika kile ambacho alikuwa anazungumza. Nikafyonya tu na huko nikiwa nahangaika kufungua begi langu kwa lengo la kumtolea kitambulisho kuepusha usumbufu ambao bila shaka alikuwa amedhamiria tu kunionyeshea. Nilishangaa kila ambapo nilikuwa nikijaribu kupekua ndani ya begi hilo, hakukuwa na dalili yoyote ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kulikuwa na kitambulisho hicho ndani yake ambacho nilikuwa nakisaka. Nikaziondoa nguo zangu zote na kisha kuanza kuzingiza upya ndani ya begi. Ilikuwa ni mara baada ya kuikunguta nguo moja baada ya nyingine kutafuta kitambulisho, lakini mpaka namaliza zoezi hilo hakukuwa na dalili yoyote ya kufanikiwa kuona kitambulisho hicho wala bahasha ya kaki ambayo hiyo nilikuwa nimehifadhia vyeti vyangu vyote ndani yake. Nilishangaa sana mara baada ya kuona vile, nikajaribu kupekua tena kwa mara nyingine tena huko nikiwa nimechuchumaa kabisa chini, lakini jibu lilikuwa ni lile lile, kitambulisho hakikuwepo kabisa wala ile bahasha iliyokuwa na vyeti.
Niligandisha uso wangu na kujaribu kutafakari kwa kina vitu hivyo nilikuwa nimeviweka wapi, maana kama kuviweka nakumbuka nilikuwa nimeweka ndani ya begi hilo. Rehema, vyeti vyako naviweka hapa, alizungumza vile Rose, na huku alikuwa anaviweka juu ya meza mara baada ya kuvitoa ndani ya begi langu. Kesho nitavipanga kwenye begi langu dogo, maana nataka nizipange nguo zangu hizi kwenye begi lako wewe. Kwa nini? Uko ni mbali bwana. Nimefikiria hapa, nimeona bora tu turudi ng'ambo kule. Sasa nataka turudi kule kule ng'ambo kwa yule bibi aliyotupokea jana, tuwe tunakaa tu kwake pale pale mpaka firdi iishe. Sasa hizi hapa ni nguo zangu ambazo nataka niende nazo. Okay, basi poa. Hiyo ni kumbukumbu ya maongezi ambayo nilikumbuka vyema nikiwa nazungumza na Rose kule kisiwani Kuruti muda mchache kabla ya kupata chakula cha usiku. Tulikuwa chumbani tu tunazungumza vile. Nilikumbuka vizuri sana mazungumzo hayo. Mara baada ya pale hakuna kumbukizi nyingine ambazo zilikuja kichwani mwangu kukumbuka kama nilivichukua vyeti vile kutokea juu ya meza ndogo ambavyo alikuwa ameviweka ama ilikuwa namna gani. Sikukumbuka kabisa mara baada ya hapo. Wananipotezea muda tu binti, unajua eh? Sauti ya mlinzi iliyotoka kwa kufoka ndio ilinistua ndani ya mawazo yale. Nikajiinua na kisha kulinyanyua begi langu vyema. Niligandisha uso wangu kumtazama kwa umakini sana kabla ya kuamua kumwachia swali. Kisoda, ina maana kwamba hunitambui kabisa mimi ni nani jamani? Mimi ni Rahima jamani, ambaye siku zote umezoea sana kuniita dada Rehema na kusababisha chuo kizima waniite Rehema. Bado tu hujanitambua jamani? Mlinzi aliugandisha uso wake kunitazama kwa umakini kweli kweli. Nilimshuhudia akiwa anatikisa kichwa chake kukataa kabisa kwamba hanijui. Bado alikuwa anaendelea tu kunikagua kwa umakini. Hiyo sura kama sio ngeni kabisa, lakini kwa kuniambia kwamba ni Rehema, hapana. Kama ni ndugu yake basi itakuwa sawa. Ni ndugu yake na Rehema eh? Aliuliza vile na huku alikuwa anaonyesha kidogo uso uliojaa tabasamu. Nami nikapata faraja mara baada ya kumuona katika hali ile. Ilibidi nikubali kwamba kweli mimi ni ndugu yake na Rehema kusudi nione atasemaje. Umeona sasa? Alizungumza vile huku akiwa anacheka. Yaani nyie ni maneno mengi sana nyie. Dada yako sijui ni mdogo wako naye yule naye ni hivi hivi yani. Yaani manjegeka manjegeka tu hivi hivi. Alizungumza vile huku akiwa anamaliza na kicheko chake. Nami niliganda nikiwa namuonyesha tabasamu la uongo, japo katika moyo wangu nilikuwa na donda zito sana la maumivu, nikiwa najaribu kujiuliza kama alikuwa ameshindwa kunitambua. Je, muda ule mimi nilikuwa naonekana vipi? Hapo ndipo nilipotambua kwamba inawezekana hata Dickson kwenye ile gari hakuonyesha shamra shamra nami kutokana na badiliko ambalo nilikuwa nalo. Sasa nikawa najiuliza kwamba nilikuwaje, ndio swali ambalo likabaki kichwani mwangu tu. Kwa hivyo yuko wapi sasa huyo Rehema? Niliuliza vile swali hilo. Bwana, huyo ndugu yako ana shoga yake mmoja hivi, naye ni mjegeka mjegeka hivyo hivyo kama mlivyo nyie. Alizungumza vile mlinzi huku akiwa anaachia kicheko na kuendelea zaidi kuzungumza. Nakumbuka jana sijui juzi ile walipita hapa getini na kuniaga kwamba wanaenda field huko. Wapi? Niliuliza vile huko mapigo ya moyo wangu yakienda kasi wakati nilikuwa nasubiri jibu la swali hilo. Ni huko Kuruti huko, sio ulishawahi kupasikia? Andide, hapana. Hapana. Ni huko pwani huko unavuka bahari hivi. Umesema kwamba ameondoka na nani? Ameondoka na shoga yake anaitwa Rosie. Nilishusha pumzi kwa nguvu nikiwa naonyesha kuchoshwa kabisa na majibu hayo. Vipi, hauna mawasiliano naye? Hapana, sina. Sijui unaweza kunisaidia? Nilizungumza vile makusudi kabisa kusudi nione atanipatia nambari zipi. Yaani ndugu yako kweli unashindwa kabisa kuwa na mawasiliano naye? Ama ndio ni ndugu wa mjini tu? Hapana, ni kwamba nimepoteza tu simu. Kisoda aliingiza mkono mfukoni mwake na kisha alipochomoka alikuwa na simu. Akaanza kupekua pekua kutafuta namba ambazo nilikuwa nimemuomba. Umeshaandaa simu tayari nikutajie? Nikaishikilia simu yangu tayari kwa kuziandika namba hizo ambazo Kisoda alikuwa anataka kutaja. Akaanza kunitajia. Nilibaki hoi mara baada ya kutambua kwamba namba hizo ambazo alikuwa ananitajia ndizo zile zile ambazo zilikuwa zinamilikiwa na mimi mwenyewe na laini yake ilikuwa ndani ya simu yangu ile ile. Umejaribu kumpigia zipo hewani? Nikamuuliza swali hilo. Hapana, ngoja kwanza nimjaribu. Lakini ndo anazozitumia mara zote hizo hizo. Alizungumza vile kwa akiwa ananyanyua simu yake hiyo katika mkono wake wa kuume na kisha kuitua sikioni. Mara baada ya sekunde chache akaushusha mkono wake na kuniambia kwamba nambari zile zilikuwa hazipatikani. Nilipogandisha macho yangu kwenye simu yangu, nilikutana na mnara wa laini yangu kwenye simu ile ukiwa fulu kabisa, kwa maana kwamba hakukuwa na tatizo lolote la mtandao na simu ilikuwa hewani kabisa. Nikachoka kabisa na huko nisielewe kabisa ni kitu gani kilichokuwa kinanitokea.
Niliondoka nikiwa natoka katika eneo hilo huku nikiwa namwacha mlinzi akiwa ananishangaa tu. Alikuwa ananishangaa kwa kuwa bado hatukuwa tumefika muafaka. Niliziongoza tu hatua zangu wala nisijue ni wapi ambako nilikuwa naelekea. Kichwa kilikuwa chini tu, mikono yangu ilikuwa mbele huku begi lilikuwa mgongoni kama kawaida. Aliyesema kwamba asiyepajua anapokwenda kamwe hawezi kupotea, na hisi ya kuwa sahihi kabisa, ama inawezekana kwamba alikuwa sahihi kwa mazingira ambayo alikuwa anafahamu yeye mwenyewe. Lakini kwangu mimi nakiri kusema kwamba huyo mtu hakuwa sahihi. Kutembea kule nisijue wapi nilipokuwa naelekea. Nikajistukia nikiwa nimetokea kwenye eneo ambalo hata sikuwahi kabisa kufika kabla, na kwa kuwa nilijistukia tu kwamba niko mahali pale bila uwepo wa ufahamu wangu, nilishindwa kabisa kufahamu ni vipi naweza kutoka katika eneo hilo. Lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa limezungukwa na bonde kubwa sana ambalo hili lilikuwa limegeuzwa kuwa dampo kubwa sana la kuhifadhia uchafu wa aina mbalimbali. Nilisimama nisijue kabisa naenda wapi. Watu waliokuwa kwenye pilika pilika zao walikuwa wanapita bila hata kujali kama mwenzao nilikuwa katika hali ya kupotea. Niligeuza uso wangu pembeni na kuyatua macho yangu upande ule wa kushoto dampo lilipokuwa limeanzia. Macho yangu niliyaruhusu kwa mama mmoja ambaye alikuwa anachoma mihogo na mingine kuiweka ndani ya deri jeupe ambalo hili alikuwa amelituliza juu ya meza ndogo ya mbao. Pembeni yake kulikuwa na watoto wakiwa wanacheza michezo ya kitoto tu. Niligeuka huko na kule kutazama eneo hilo ambalo kwa mandhari yake yalitosha kuniaminisha kwamba yalikuwa ni maeneo ambayo walikuwa wanaishi walala hoi wenzangu. Nilishusha pumzi nzito huko nikiwa naanza kunyanyua mguu wangu wa kuume kabla ya ule wa kushoto kuzipiga hatua kumwelekea yule mama. Nilimfikia na kisha kusimama. Nilisimama nikiwa nasubiri wakati akiwahudumia wateja wawili. Bado macho yangu yalikuwa yanaendelea tu kupiga doria katika eneo hilo kufanya ukaguzi ambao hata kazi yake sikuwahi kabisa kuajiriwa. Nyuma ya anapofanya biashara yule mama kulikuwa na nyumba kuu kubwa hivi. Sema haikuwa imemalizwa kupauliwa. Ilikuwa imepauliwa na kuwezekwa bati katika chumba kimoja tu, na huku sehemu nyingine zilikuwa zimebaki wazi kabisa bila kuwezekwa. Nje ya nyumba ile ambapo kulikuwa na sehemu ya kibaraza ambacho pia hakikuwa kimeezekwa wala kusakafiwa, alikuwa ameketi babu mmoja aliyevalia mavazi kuukuu. Alikuwa amejikunyata tu mithili ya mtu ambaye anahisi baridi. Mkono wake mmoja alikuwa ameshikilia mkongojo na mkono mwingine alikuwa na tasbihi akihesabia hesabu ambazo alikuwa anazifahamu yeye mwenyewe kichwani. Chini yake kulikuwa na paka mweusi ti, yani alikuwa ameketi miguuni mwa babu huyo, na huku alikuwa anaonyesha hali ya kutomhofia babu huyo. Alikuwa anachezea mkia wake tu, na huku macho yake alikuwa anayafumba na kufumbua mithili ya binadamu aliyokuwa anatekenywa sikio hivi. Nilijigunisha tu vile huko nikiwa narudisha uso wangu kwa yule mama muuza mihogo pale ambapo nilikuwepo karibu. Karibu dada. Mama huyo alinipokea vile kwa tabasamu na huku alikuwa anamalizia kumkabidhi mihogo iliyokuwa ndani ya mfuko mteja mmoja ambaye huyu alikuwa amebakia mara baada ya yule mwingine kuondoka tayari. Asante, nilizungumza vile huko nikiwa najisogeza karibu yake. Mihogo shingapi? Kipande kimoja ni shilingi 100. Naomba niwekee vipande vitatu. Niliagiza vile maana njaa ilikuwa imenitawala kwa kuwa sikuwa nimekula tangu nilipokula mara ya mwisho usiku. Unakula hapa hapa ama nifunge? Ndio, niwekee kwenye sahani. Akaanza kulifanya zoezi hilo na kisha kunipatia mara baada ya kuweka kila kitu ambacho nilikuwa nimemwambia. Akanisogezea kistori na kuketi juu yake. Mihogo mitamu sana mama, imeiva vizuri alafu ni milaini. Nilisifia vile mara baada ya kuanza kula kipande kimoja cha muhogo. Muhogo kikombe huo ni mzuri kweli kweli. Alipokea sifa ile na huko naye alikuwa anaacha tabasamu. Ukimya wa muda mfupi ulipita wakati nilikuwa naendelea kukandamiza tu mihogo ile ambayo ilikuwa na kachumbari pamoja na ndimu ya kutosha. Mara baada ya muda mimi ndiye nilikuwa wa kwanza kuukata ukimya ule kwa kumuita mama huyu ambaye alikuwa ameketi kwenye kiti cha plastiki na huku alikuwa anamenya mihogo ambayo ilikuwa ndani ya kiroba hivi. Mama. Abe mama. Mama huyu aliitika vile huku akiwa anasitisha zoezi la kumenya mihogo sambamba na kunitazama mimi. Hivi huku kunaitwaje? Ni Kinyau huku mama yangu. Kinyau? Ndo wapi huko? Kwani wewe umetokea wapi? Mimi nimetokea chuo. Chuo hicho hapo hapo juu au? Aliuliza vile yule mama huku akiwa anaonyesha kwa mkono ambao alikuwa ameushikilia kisu. Ndio. Sasa wewe unasoma hicho chuo alafu upafahamu hapa kweli? Si hapa tu bondeni yake kidogo. Nilijigunisha tu kimoyomoyo mara baada ya maelezo hayo. Kwa kumbukumbu zangu nilikuwa nikielekea upande wa juu ambao kulikuwa na upande wa kuelekea barabara kuu ya kuelekea Kilwa. Sasa nikawa najiuliza nilikuwa nimefikaje huku bondeni? Bado ilikuwa ni swali jingine ambalo hili Lilikuwa linaendelea tu kukatiza kwenye ubongo wangu. Basi hata sikuzungumza neno jingine. Mara baada ya kupewa maelekezo hayo ilitosha kabisa. Nilikuwa nahisi kama ningeongeza kuuliza maswali mengine, basi ningeyapata mambo mengine ambayo yangezidi kunistaajabisha zaidi. Nilimaliza kula na mara baada ya kumaliza nilimpatia yule mama pesa yake na kuzianza safari kuondoka katika eneo hilo. Nilifanikiwa kufika barabarani. Nilipita nyumba aliyokuwa naishi Dickson, nikawa nimeganda sana, nilikuwa naitazama nyumba ile. Nilikuwa natamani hata niingie nikaombe msaada, lakini mara baada ya kukumbuka kwamba nilikuwa nimemwona akiwa na binti, hamu zote zilikuwa zimeniishia na hasira zikanipanda kweli kweli. Niliziongeza hatua kwa haraka sana kutoka katika eneo hilo, huko nilikuwa nasonya sonya tu. Nilikuwa nasonya mpaka nilipofanikiwa kuliacha kabisa eneo hilo. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kukodi chumba cha kuniwezesha kuweka ubavu wangu, kwa sababu jua nalo lilikuwa linakimbia sana na kusababisha jioni iweze kuingia. Nilipata chumba hicho katika moja kati ya gesti ambayo ipo karibu kabisa na barabara. Nilitoa begi langu kitandani na mara baada ya hapo niliingia bafuni na kusafisha mwili wangu. Niliporejea nilijitupa kitandani kama zigo la mahindi na kujilaza kwa uchovu ambao nilikuwa nao. Hata sikumbuki kabisa usingizi ulinichukua saa ngapi, lakini nilipokuja kukurupuka ilikuwa ni saa 7 za usiku. Njaa sasa nilikuwa naisikia ikinibamiza kisawasawa. Nilinyanyuka pale kitandani na kisha kuiondoa taulo pekee ambayo ndio niliyokuwa nimeupamba mwili wangu na kulitupa kwenye kiti kilichomo chumbani mle. Nikalielekea begi na kisha kulifungua. Nilichomoa kanga na kisha kusitiri mwili wangu. Juu nikavalia kikoti, nikachukua na pesa na kisha kulifunga begi hilo. Nikazianza hatua kuelekea kwenye mlango wa kutokea ndani ya chumba kile. Niliofikia na kisha kufungua, nikatoka na kubamiza kwenye korido. Wakati nikiwa nazipiga hatua kuelekea nje, ambako kipindi naingia niliona kuna vijana wakiwa na kanga chipsi. Nilipishana na mbaba ambaye aligeuza shingo kunitazama mara baada ya kubishana. Unafikiri alikubali nipite vile vile? Hapana. Nilisikia sauti yake nzito ikiniita kwa jina ambalo halikuwa rasmi. We binti. Mara ya kwanza nilitia ugumu wala sikugeuka. Alipoita kwa mara ya pili tena nikasimama. Nilisimama bila kugeuka. Nilisikia mlio wa viatu vyake ukigongana na korido hiyo ya sakafu nyekundu. Alikuwa ananifuata yule babu. Dakika chache baadaye alikuwa tayari karibu yangu. Binti. Niligeuka mara baada ya kuniita tena vile. Nilikutana na sura nzito ya baba huyu ambaye alikuwa amevaa mavazi masafi. Mkononi alikuwa ameshikilia mfuko ambao ndani yake ulionyesha kwamba ulikuwa na vitu hivi. Habari yako? Salama tu, niliitikia vile huku nikiwa namtazama usoni. Umekuja peke yako ama uko na kampani? Kwa kumaanisha nini? Una mtu yoyote ambaye umekuja naye ama uko mwenyewe? Wewe ni meneja? Hapana, mimi sio meneja. Kwa nini? Alijibu vile huku akiwa na tabasamu hivi. Umeniuliza swali ambalo nahisi meneja ambaye hawaamini watumishi wake ndo angepaswa kabisa kuliuliza. Oh, unaonekana uko bright sana eh? Una majibu murwa kabisa na unawaza vizuri. Mimi naitwa Mr. Gibson Kuweka, ni mfanyabiashara. Kwa hivyo nimekuja tu kupumzika hapa mara moja kabla ya kesho kwenda kuuza bidhaa zangu Dar es Salaam. Oh, sawa, vizuri. Sasa niko mpweke sana na vyenyewe nimekuona binti, nikasema sio mbaya, naweza nikapata kampani yako hata kupiga story tu. Umenihisi kwamba mimi ni malaya? Kwa nini? Kwa nini umeniwazia kwamba mimi naweza nikakutoa upweke? Hizo ni kazi za malaya hizo, mzee wangu. Hapana binti yangu, kwa sababu mimi nina heshima zangu, ndio maana sikutaka kutafuta malaya, na wewe nimekuona ni binti mwenye heshima zako, ndio maana nikaona nikusimamishe. Nilimtazama kwa makini sana wakati ule tayari akili yangu ilikuwa inawaza pesa tu, kwa sababu alikuwa amesema kwamba yeye ni mfanyabiashara. Kwa namna yoyote basi ni lazima atakuwa na vifungo vya pesa mahali pale. Kwa kuwa sikuwa na njia yoyote ya kuingiza kipato cha kuweza kuniweka mjini ukiachana na vijisenti vidogo ambavyo nilikuwa navyo, basi njia pekee ambayo nilikuwa nimeiona ni ile tu kutembea na pesa za huyu baba. Nikaachia tabasamu tu. Mbona unanicheka tena vipi? Hapana mzee, nitakuchekaje tena jamani? Nilizungumza pale huko nikiwa nautoa mkono wangu kidevuni kwake kabla ya kuanza kuchezea kidevu hicho ambacho kilikuwa kinafanana kabisa kama tako la mtoto mdogo, yani hakikuwa na ndevu yoyote wala ule weusi unaoonyesha kwamba mtu huyu ana ndevu au kuwepo kabisa. Akaachia tabasamu kabla ya mkono wake wa kuume kutua kwa nguvu na kulipiga tako langu la kushoto kabla ya kulifinya hivi. Kumbe mambo yote yako mwelele. Una kitu kweli kweli humu ndani. Alizungumza pale huku akiwa analiachia tabasamu wakati uso wake alikuwa anautazamisha usoni mwangu.
Ah, babu wewe. Joto. Nami nikazungumzia vile huku nikiwa naachia tabasamu la kinafiki hivi. Baba huyu aliangua kicheko tu. Twende basi. Na kwanza nina njaa sana hapa. Na hapo unaponiona nilikuwa naelekea nje kutafuta msosi. Unatumia ndizi? Maana hapa nina ndizi pamoja na kuku hapa. Sasa hivyo vinatosha jamani. Na mimi nilishaanza kujibwida bia zangu tu toka muda mrefu. Niko mbui hapa, kwa hivyo hata nikilala bila kula hamna kitakachotokea. Kweli? Niliuliza vile huko nikiwa na ukamata mfuko ule ambao alikuwa ameubeba. Ya, sikutani kabisa. Alizungumza vile huko akiwa anapitisha kidole chake shingoni. Nikampokea ule mfuko na kuzianza kuzipiga hatua pamoja naye kuelekea kwenye chumba chake. Mabinti sie bwana. Yaani muda mwingine sijui tukoje. Yaani mtu hata simjui kwa sababu tu kasema kwamba ni mfanya biashara, kwa maana kwamba atakuwa na pesa basi nimeshanganyikiwa mwenyewe. Hizi pesa mbona zitatutoa roho hizi? Tulifika ndani ya chumba chake na cha kwanza kukikazia macho mara baada ya kuingia ndani ya chumba kile ilikuwa ni begi kubwa la mkononi pamoja na briefcase moja ambavyo hivyo vilikuwa vimetulia tu pale kitandani. Karibu. Asante. Nilizungumza vile huku nikiwa namwachia nafasi baba huyu ya kufunga mlango. Alifunga mlango, alinikaribisha kitandani mara baada ya kuviondoa vile vitu pale kitandani alivyoweka sakafuni pembeni karibu na ukuta kwa kuviegemeza. Niliketi kitandani kabla ya kuutua ule mfuko pale kitandani, huku nikiwa nafuatiwa naye aliyeketi karibu yangu kabisa. Nilikuwa na mlaghai tu muda wote kwa tabasamu pana usoni mwangu. Ni mrembo sana eh? Unaitwa nani vile? Naitwa Christina. Niliongopa vile. Oh Christina, una jina zuri sana kama ulivyo wewe mwenyewe. Asante. Okay, sasa wacha nikaoge kwanza mara moja nipunguze hii hangover pamoja na uchovu. Alizungumza vile kabla ya kuitua mikono yake juu ya mapaja yake na kujiinua kutokea kitandani alipokuwa amekaa. Kwani choo hakipo humo ndani? Ka, yani mimi kabisa nitumie chumba chenye choo ndani? Ah, wapi? Mimi sipendi kabisa kutumia chumba ambacho ndani kwake pia kuna choo. Alizungumza vile huku akiwa anaondoa shati katika mwili wake na kwenda kulitoa nyuma ya mlango wa chumba kile. Wewe ni Msukuma eh? Kwa nini? Aliuliza vile huku akiwa ananitazama wakati akiwa anamalizia kuondoa suruali pia katika mwili wake. Wasukuma ndio watu ambao huwa hawapendi kabisa chumba chenye choo ndani. Una bwana wa Kisukuma nini wewe? Hapana. Yaani kweli kabisa. Kwanza ni uchafu. Utakuta mwingine anapika na kula ndani ya chumba hicho hicho na wakati ule ule choo hajaweka hata mlango. Hayo mambo siyawezi kabisa mimi. Alizungumza vile huku akiwa amesimama na huku alikuwa anajikuna pale mbele kwake mara baada ya kuzamisha mkono wake wa kushoto ndani ya bukta kubwa ambayo hii ndio alikuwa ameivaa mwilini mwake mara baada ya kutoa suruali. Niligandisha macho nikiwa namtazama tu huku nikiwa na tabasamu. Akaliendea taulo lake na kisha kulinyakua, akaliweka begani na kisha kunisogelea. Hatuende kuoga wote? Akanitupia swali hilo huku akiwa ananishika mikono yangu tayari kwa kuninyanyua. Akaninyanyua pale ambapo nilikuwa nimekaa. Hapana bwana, wewe nenda tu. Mimi nitaoga baadaye kidogo mara baada ya kunichafua. Nilizungumzia vile kwa maringo fulani kwa kutumia sauti ambayo ilikuwa imetoka kimadaha kweli kweli. Kweli eh? Alihoji vile huku akiwa ananibana kwenye mwili wake. Tayari mambo yake yalikuwa sio mambo kabisa. Kitu kigumu kutokea katika mwili wake nilihisi kilikuwa kinanigusagusa katika mwili wangu. Nilijigandua mwilini mwake na kisha kutazama. Niliacha tabasamu mara baada ya kukigundua kitu kile ambacho kilikuwa kinaninyanyua nyanyua hivi. Vipi siwezi kupata kimoja cha kuondoa shombo? Kimoja? Ndio. Nenda kwanza kaoge bwana. Unajua mimi napenda sana kutembea kila sehemu ya mwili wako. Sasa ukiwa mchafu utashindwa kunipatia uhuru. Nenda kwanza kajisafishe bibi wangu. Maneno hayo yaliongeza balaa zaidi katika mwili wa baba huyu. Ile kasi ya kunyanyuka kwa kiungo chake iliongezeka zaidi. Nilimshuhudia akiwa anaingiza mkono wake ndani ya bukta yake ambayo alikuwa ameivaa na kujisawazisha. Akaachia tabasamu na huku alikuwa ananiachia na kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni. Niliachia tabasamu kumsindikiza tu. Aliufikia mlango na kisha kuufungua, akatoka na kisha akaufunga. Mara baada ya kufunga tu mlango ule, nikaelekeza uso wangu kule ambako alikuwa ameweka yale mabegi. Sikutaka kabisa hata kupoteza muda. Nikazipiga hatua za haraka haraka kuyawahi mabegi yale kabla mwenyewe hajarejea. Nikayafikia. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kuichukua ile briefcase. Nikailaza sakafuni na kuanza kuifungua huku nikiwa na kiwewe kweli kweli. Bahati ilikuwa upande wangu, ile briefcase haikuwa na loki.
Kitendo cha kuifungua tu kilifanikisha kuacha wazi briefcase ile. Niliyatoa macho kwa mshangao kweli kweli uliopokelewa vyema na mapigo ya moyo wangu. Roho ya kukimbia ikanivaa kweli kweli kabla ya kujirudisha nyuma kwa kasi. Nikajikuta niko nabaki pale pale huko nikiwa naitazama ile briefcase ilivyokuwa wazi. Sikumbuki kabisa ni kitu gani ambacho kilitokea mara baada ya macho yangu kukutana na jambo la ajabu sana ndani ya briefcase ile ambayo nilikuwa nimeifungua, lakini nilikuja kushtuka na kufumbua macho yangu na kujikuta niko juu ya kitanda. Uso wangu ulikuwa unatazama juu ambako nilikutana na paa ambalo lilikuwa na nyasi kavu kabisa. Nilitoa mshangao ule huko nikiwa nanyanyua pale kitandani kwa kasi ambapo nilikuwa nimelala. Nikajikatisha huko nikiwa naanza kupekua pekua chumbani humo kwa kupitia macho yangu. Bado nikiwa na hema juu juu, kijasho kilikuwa kinanimwagika kama maji. Nilisikia kelele za mlango uliokuwa unafunguliwa. Mlango ule ulifunguliwa na kuruhusu mwanga kupenya ndani ya chumba hicho kilichokuwa na mwanga hafifu. Macho yangu niliyotoa pima yalibaki yamegandishwa tu mlangoni kule kujaribu kutazama ni nani aliyekuwa anazama mle ndani. Niliyagandisha tu macho yangu nikiwa namtazama mwanaume mzee ambaye alikuwa amezama ndani ya chumba kile kupitia mlangoni pale, na huku alikuwa ameushikilia mkongojo mkononi mwake pamoja na kuupindisha mgongo wake kuelekezea chini. Niliangaza macho yangu kumtazama babu huyo kwa umakini huku nikiwa najaribu kumtafakari kama nilikuwa namjua. Hakuna kumbukumbu yoyote ambayo ilikuwa imekuja kichwani mwangu iliyokuwa inaonyesha kwamba eti nilikuwa namkumbuka babu huyo. Nikaanza kurudi nyuma taratibu nikiwa namhofia babu yule ambaye alikuwa anazidi kuzipiga hatua kunifuata mara baada ya kuingia mle chumbani. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hatimaye na mimi pia nikafika mwisho kabisa kwa mgongo wangu kugota kabisa ukutani. Nilihema kwa nguvu huku woga ukizidi kunitawala maradufu kabisa. Usiogope. Usiogope Rehema. Rehema? Nilijistukia nikiwa na hoji vile kwa sauti kubwa huko moyoni mwangu. Nilikuwa najaribu kutafakari ni wapi mzee huyu alikuwa amelisikia jina langu. Akanifikia mzee yule. Rehema mjukuu wangu. Babu aliita vile mara baada ya kunifikia. Hata nguvu ya kuitikia sikuwa nayo kabisa. Nilibaki nikiwa namtazama tu huku mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanaenda kasi kiasi cha kufanya kiasi cha mdundo wa moyo huo ni usikie kupitia masikio yangu. Akautua mkono wake juu ya kifua changu tu. Nikaushusha uso wangu taratibu kutokea kwenye uso wake nilipokuwa namtazama awali. Niliutoa uso ule juu ya mkono wake ambao ulikuwa kifuani mwangu tu. Ulikuwa ni mkono uliokuwa na makunyanzi kibao kiasi cha kuifanya ngozi hiyo ionekane kama ngozi iliyonyauka hivi. Nikanyanyua uso wangu na kisha kuutoa juu ya uso wa mzee huyo. Usichukue chochote cha huyo baba na wala usibaki chumbani humo kwa dakika nyingine za ziada. Ondoka kabisa ndani ya chumba hicho. Utakapohitaji kujua maana ya maongezi haya, basi kukikucha ulitafute. Alizungumza pale yule babu kwa sauti ya kizee iliyokuwa na kutetemeka hivi. Wapi? Niliuliza vile kwa uoga kweli kweli. Pale uliponunua mihogo. Niliangaza vile uso wangu pembeni mara baada ya kauli ile na kujaribu kuvuta kumbukumbu ya mahali hapo nilipokuwa nimenunua mihogo. Nikarudisha uso wangu kwa nguvu nikiwa namtazama babu huyo. Na hapo ilikuwa ni mara baada ya kukumbuka kwamba babu huyo ndiye yule aliyekuwa ameketi pembeni yake chini kukiwa na paka ambaye huyo alikuwa anapembua pembua tu macho yake. Nilitoa sauti ya mshangao tu. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inamaanisha kwamba nilikuwa namshangaa babu huyo ambaye alikuwa mbele yangu. Nilikuwa nashangaa tu kwamba alikuwa amefikaje ndani ya chumba kile, alikuwa amenichukuaje, na hapo nilikuwa ni wapi? Ndio maswali makubwa matatu ambayo yalikuwa na utafuna ubongo wangu muda ule. Kabla hata sijaweka uso wangu sawa sawa, niliushuhudia uso wangu ukitwaliwa na mkono wa mzee huyo. Unafikiri hata nilichukua muda? Wakati ule ule nikahisi kulewa na wala sikupoteza muda. Nikajikuta niko naenda chini pale pale, nikaporomoka na kupoteza fahamu pale pale. Binti, we binti, binti, Christina, Christina. Sauti ile ikiwa inaniita na huku nikiwa natikiswa tikiswa mwili ndio iliyotawala masikioni mwangu. Niliishia kuitika tu huku nikiwa najigeuza mithili ya mtu niliyekuwa juu ya 6 kwa 6 nikiwa na ufaidi usingizi. Nikatulia nilipojigeuza na kuulaza mwili wangu chali. Nilianza kuyafumbua macho yangu yaliyokuwa yameanza kupokea ukungu. Ndani ya ukungu ule nilimwona mtu akiwa amenitumbulia macho tu. Nikatoa viganja vya mikono yangu machoni mwangu na kuanza kuyafikisha fikisha macho yangu. Mara baada ya kufanya vile kwa sekunde zisizopungua 2, nikaviondoa viganja vile machoni mwangu. Na hapo ndipo macho yangu yalipoweza kumuona vyema mtu ambaye alikuwa mbele yangu akiwa ananitazama tu. Christina, vipi, uko sawa mama?
Aliniuliza swali hilo huku akiwa ananimichia maji usoni tu. Niliyafumba macho yangu ili kusudi nizuie maji yale yasiweze kupenya ndani ya macho yangu. Baadaye tena nikayafumbua. Nilishtuka mara baada ya kumwona yule baba ambaye alikuwa amekwenda kuoga akiniacha ndani ya chumba kabla ya kuifungua briefcase yake. Alikuwa ananitazama tu kwa wasiwasi na huku alikuwa anachuruzikwa na jasho. Mzee huyu nilikumbuka kabisa kwamba alikuwa ameniambia kwamba anaitwa Mr. Gibson Kuweka. Niliyatoa macho kwa mshangao sana kabla ya kuinuka kwa nguvu kutokea pale sakafuni ambapo nilikuwa nimeulaza mwili wangu. Niliketi huku nikiwa najikagua tu mwenyewe. Wewe, nguo zangu ziko wapi? Niliuliza vile mara baada ya kuona mwili wangu ulikuwa ni mtupu kabisa bila kizuizi chochote kile. Na hata nilipoangaza uso wangu kuzitazama nguo zangu eneo hilo la karibu, sikufanikiwa kabisa kuiona nguo yangu yoyote mahali pale. Na mimi ndo nashangaa kabisa, nimekuja hapa nashangaa kukuona umelala ukiwa hivi hivi, alafu begi langu likiwa wazi kabisa. Niliyatoa macho yangu pima nikiwa nalishangaa lile briefcase ambalo lilikuwa wazi kabisa, na huko pesa kutokea ndani yake zilikuwa zimetapakaa pembeni tu. Hazikuwa ni pesa za mchezo, zilikuwa ni shilingi 10,000 10,000 ambazo nilishindwa kabisa kuzihesabia kufahamu idadi yake. Nilishangaa sana, maana hapo awali hazikuwa ni pesa kama ambazo hizi nilikuwa naziona mimi muda ule, bali walikuwa ni nyoka wadogo wadogo waliokuwa na rangi nyeusi. Niliageuza macho yangu kumtazama baba yule ambaye alikuwa amejiinua na kusimama karibu yangu akiwa amelifunga taulo kiunoni mwake tu. Wewe ni nani? Nikamuuliza swali hilo huku nikiwa namtazama kwa hasira kweli kweli zilizokuwa zimechanganyikana na uoga. Wakati ule pia nilikuwa nabana miguu yangu kusudi nizibe kilichopo katikati ya mapaja yangu kisikae wazi baba huyo akakiona. Umeshanisahau tayari mara hii jamani? Si nilishajitambulisha kwako muda mrefu tu. Wewe ni nani? Mimi naitwa Mr. Gibson Kuweka. Mr. Gibson Kuweka ndo nani? We binti vipi tena? Kwanza ulikuwa unataka kufanya kitu gani na pesa zangu? Mbona umezimwaga mwaga hivi ovyo ovyo? Alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kulisogelea lile briefcase lake na kuchuchuma karibu yake. Mara baada ya kulifikia, nilimshuhudia akiwa anazizoa zile pesa na kisha kuzirejesha ndani ya briefcase lile. Akaziingiza zote na kuziacha chache zikiwa mkononi mwake tu. Akalifunga lile briefcase na kisha kulisogeza pale ukutani lilipo lile begi jingine. Mara baada ya kujiinua, akanisogelea na kisha kunifikia. Akachuchuma karibu yangu pale pale chini ambapo nilikuwepo. Unaonekana unahitaji sana pesa, basi hizi hapa zitakusaidia. Alizungumza vile mara baada ya kuzihesabia zile pesa zilizopo mkononi mwake na kunipatia. Ilikuwa ni mara baada ya kuhesabia na kuona kwamba zilikuwa ni 150,000. Niliganda tu nikiwa natazama zile pesa pamoja na baba huyo kwa zamu. Wakati nikiwa tayari na unyanyua mkono wangu kuzipokea pesa zile, ndipo kuna sauti ikarejea ndani ya masikio yangu. Usichukue chochote cha baba huyo wala usibaki chumbani humo kwa dakika nyingine za ziada. Ondoka kabisa ndani ya chumba hiki. Nilikuwa nimekumbuka sauti ya yule babu ikiwa inarejea katika fikira zangu. Hapana. Hapana. Nilizungumza vile huku nikiwa najiinua kutokea pale sakafuni na kumwacha Mr. Gibson peke yake kabisa. Nilisimama tu huku nikiwa naendelea kumtazama kwa uoga pamoja na wasiwasi, naye akasimama. Usinisogelee. Nakuomba usinisogelee tafadhali. Nilizungumza vile huku nikiwa narudi nyuma taratibu. Una nini lakini Christina? Nakuomba unipatie nguo zangu niondoke. Naomba nguo zangu tafadhali. Kwani wewe nguo zako umeziweka wapi? Na ni kwa nini uondoke? Na ni kwa nini unazikataa pesa zangu? Alikuwa anauliza pale maswali huku akiwa anazidi kunisogelea tu. Akanifikia na kutaka kunikumbatia. Niliponyoka na kumwacha akiwa ameduaa tu. Nilizipiga hatua kuelekea mlango nikiwa vile vile kama nilivyozaliwa. Nikaufikia mlango na kisha kuufungua. We Christina. Christina, wala sikujali kabisa kelele zake. Ndio kwanza niliubamiza mlango na kuzipiga hatua za haraka haraka. Ndio kwanza niliubamiza mlango na kuzipiga hatua za haraka haraka kutoweka katika eneo hilo. Nilifanikiwa kufikia mlango wa chumba ambacho nilikuwa nimelipia kabla sijakutana na Mr. Gibson na kisha kuufungua. Nilizama ndani na kufunga mlango kwa nguvu. Nikauegemeza tu mgongo wangu nyuma ya mlango ule huku nikiwa nalia kwa hisia kweli kweli. Ni kwa nini mimi jamani? Kuna kitu gani kibaya ambacho nimekifanya mpaka kunikuta haya yote haya? Ni kwa nini lakini? Hivi mimi niko kwenye dunia gani? Ama dunia ndio imebadilika? Nimefanya dhambi gani ambayo inapelekea kupitia haya yote? Nitakuelezea.
Ilikuwa bado kidogo tu roho yangu ichomoke kwa mshtuko nilioupata mara baada ya masikio yangu kuipokea sauti ile ambayo ilikuwa ni sauti iliyojibu maneno yangu. Niliyagandisha macho yangu kutazama mbele yangu juu. Niliyagandisha macho yangu kutazama mbele yangu juu ya kitanda alipokuwa ameketi Rose, ambaye naye alikuwa kama mimi tu, hakuwa na kipande chochote cha nguo katika mwili wake. Nilikuwa nikiema kwa kasi na huko nikiwa namtazama Rose kwa mshangao. Nilikuwa najiuliza tu kwamba alikuwa amefikaje mahali pale na ni kwa nini naye pia alikuwa ni mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Bado sikuweza kabisa kupata majibu ya maswali hayo. Rose? Niliita vile nikiwa nataka uhakika kufahamu yule aliyekuwa mbele yangu alikuwa ni Rose kweli ama alikuwa ni Rose yule ambaye nilikuwa nimeenda naye kuruti wakati Rose OG nilikuwa nimemwacha chuoni. Akaniachia tabasamu bila kuzungumza lolote lile. Nilibaki kinywa wazi tu, hata ile hamu ya kulia ikapotea kabisa. Alinyanyuka pale kitandani na kisha kuanza kusimama. Macho yangu yaliganda kwa Rose aliyekuwa akinitazama kwa uso uliojaa bashasha kweli kweli. Nilibaki tu nikiwa na ushangaa mwili huo wa Rose ambao haukuwa ule ambao nilikuwa nimeuzoea, ambao mara kibao nilikuwa nauona akiwa mtupu ndani ya bweni ambalo tulikuwa tunaishi. Kwa watoto wa kike hiyo ni kawaida kabisa. Mara zote tunapokaa wenyewe pasipo na uwezekano wa mwanaume yote kuingia, basi watu tunajiachia kwa kupunguza nguo na hata mara nyingine kuwa watupu kabisa. Lakini mbali na tukio hilo, vile vile mimi na Rose huko nyuma tulikuwa na vitabia fulani vilivyofanya karimati yake ni kalili ndani ya kichwa changu, na nilikuwa naweza kuielezea hata nikiwa nimefumba macho yangu kwamba ipoje. Kwa hivyo Rose nilikuwa namjua kabisa akiwa amevua nguo. Sasa yule ambaye alikuwa mbele yangu alikuwa tofauti kabisa, maana Rose alikuwa na mwili fulani usiokuwa na nyama za sifa na wala hakuwa na hipsi ambazo zilikuwa zinasababisha masimango, lakini pia matiti yake yalikuwa ni madogo ambayo yalikuwa ameshaanza kulala. Kama ni jua tayari lilikuwa linaelekea saa 9 na sio saa 6 tena. Sasa huyu Rose aliyekuwa mbele yangu alikuwa ni Rose ambaye alikuwa na mwili wenye nyama pamoja na hipsi za kutosha, na hata pale katikati pia kulikuwa kumeumuka mithili ya kirimati iliyokolea hamira hivi. Nilibaki tu nikiwa nimeganda nikiwa namtazama. Alianza kuzipiga hatua kunisogelea. Nilibaki tu nikiwa naikodolea macho kirimati yake ambayo ilikuwa kubwa, na sikuwahi kabisa kufikiria kama katika dunia hii kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na kirimati ya namna ile. Kweli tembea uyaone. Akanifikia Rose. Unataka kufahamu ni kwa nini unapitia haya yote? Nilishia kuitikia kwa kichwa tu wakati bado nilikuwa namtazama usoni, na huko nilikuwa sijammaliza kabisa kwa yale yote ambayo nilikuwa namwazia. Akaachia tabasamu kabla ya kuendelea kuzungumza tu. Na kuomba ufuatishe kila ambalo nitakuambia. Sawa? Nilitikia kwa kichwa kuitikia. Ukimya wa muda mfupi ulitawala kabla ya kuamua kuniachia swali. Una swali lolote la kuniuliza? Nilitikisa kichwa kukataa kwamba sikuwa na swali, lakini muda ule ule nilikumbuka kwamba nilikuwa na swali la kuuliza, ndipo nikaamua kumuuliza swali. Wewe ni Rose? Akaachia tabasamu kabla ya kuamua kunijibu swali hilo. Usiwe na haraka, kila kitu utaenda kukifahamu. Sawa sawa? Nilitikisa kichwa kuitikia vile. Nitakuja asubuhi kukufuata. Naomba usiondoke hapa mpaka mimi nitakapokuja, sawa? Na wala usiende kwa mtu yoyote na mahala popote pale. Umenielewa? Nilitikisa kichwa kukubali maelezo yale. Haya, chukua nguo uvae sasa, lakini hiyo nguo hapa usivae mpaka utakapopata maelekezo mengine kutoka kwangu, sawa? Alizungumza vile huku akiwa anaonyosha mkono wake mmoja aliokuwa ameutolea nyuma na kisha kunikabidhi nguo ambayo ilikuwa na rangi nyekundu. Nilipokea huku mkono wangu ulikuwa unatetemeka kweli kweli. Nilipoanza kuitazama niligundua kwamba ilikuwa ni gauni jekundu. Nikanyanyua uso wangu na kisha kumtazama. Nilikutana tu na tabasamu lake akiwa anaendelea tu kunikodolea macho yake. Vaa na usiongeze chochote ndani ama nje ya nguo hiyo. Yaani uivae hiyo peke yake tu, alisisitiza vile. Niligandisha uso wangu nikiwa naendelea tu kumtazama. Vaa, mbona umedua? Nikaanza kulivaa gauni hilo kwa kuanzia kichwani mpaka namaliza kulishusha miguuni gauni hilo na kuingiza mikono yangu sehemu husika. Yule binti aliyekuwa na sura ya Rose sikumuona kabisa mahali pale, hakuwepo tena chumbani mle, na hata mara baada ya kumtafuta sikupata kabisa kumuona tena. Hali ile ya njaa iliyokuwa inalishambulia sana tumbo langu ambayo nilikuwa nayo hapo awali iliyeyuka kabisa. Sikuwa nahisi njaa hiyo wala chochote kile cha tofauti ndani ya tumbo langu. Kwa nini, kitu gani ambacho kinaendelea baina yangu Nilikuwa najiuliza vile maswali, lakini sikupata majibu zaidi ya kuamua kujitupia kitandani tu. Hapo usingizi ukanifikia na kunikamata barabara. Mlio mkali wa simu ndio ulioniamsha kutokea kwenye usingizi ule uliokuwa umenikamata. Nikajinyanyua kutokea kitandani ambapo nilikuwa nimelala na kuketi kitako. Ilikuwa ni simu yangu iliyokuwa inaita. Nilishangaa sana wakati nikiwa nimeyagandisha macho yangu kuyaelekezea kwenye simu ile. Kushangaa kwangu kulitokana na simu ile kuita tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimeizoea. Sijawahi kabisa kuseti mlio ule hapo awali, wala sijawahi kabisa kufahamu kama mlio ule uliwahi kuwa ndani ya simu yangu. Ulikuwa ni mlio fulani ambao ulikuwa unafanana na sauti zile za ibada za watu wasiokuwa na dini. Ndiyo, ni watu ambao hawana dini, walishawahi kupita maeneo yenye majengo ya Freemason, mfano Posta Dar es Salaam. Kama bado basi itakuwa ni ngumu kidogo kuelewa na maanisha sauti gani, lakini ndiyo hivyo, simu yangu ilikuwa inaita kwa mlio wa sauti kama zile ambazo huwa zinatoka ndani ya jengo hilo kipindi ibada zikiwa zinaendelea. Nilisita hata kuishika simu ile, lakini mara baada ya kufikiria kwa muda nikaamua ninyanyuke tu. Nikaikamatia simu ile kiganjani mwangu na huku nikiwa nairuhusu macho yangu kutazama juu ya kioo cha simu ile. Nilikuwa nahitaji kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Jailani. Nilijisemea vile mara baada ya kukutana na jina hilo kwamba ndio mpigaji wa simu ile. Niliutoa mguno wa chini chini kabla ya kuamua kuipokea simu ile. Nilisogeza sikioni na kisha kusikilizia, lakini ilikuwa kimya tu. Halo? Nilizungumza vile kwa sauti iliyojaa upole mara baada ya simu ile kukaa sikioni kwa muda mrefu bila kusikia sauti yoyote ikiwa inazungumza. Rehema? Sauti iliyotoka kwa mkazo wa ulizo na huku alama za mshangao zikikazia sauti ile ilipenya vizuri kabisa katika sikio langu. Jailani? He, nambari yangu kumbe bado unayo? Niligandua simu yangu sikioni na kisha kuitazama kwa muda kabla ya kuibandika tena sikioni. Kwani ulijua sina nambari yako jamani? Aisee, yani sikuamini kabisa kama nitapata kusikia sauti yako tena. Hakuna siku ilipita bila kuitafuta nambari yako na bado nikawa naambiwa kwamba upatikani tu. Yani imekuwa ni kama bahati kabisa Rehema. Wewe Jailani wewe, kwani unazungumza kitu gani wewe? Mbona mimi sikuelewi? Si ni jana tu tumetoka kuzungumza mimi pamoja na wewe au? Na si ndio wewe mpaka ukanisindikiza hadi nilipopanda gari au? Acha utani Rehema bwana. Mbona ile ilikuwa ni toka mwezi wa 11 ile? Ndio ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kabisa kuonana na wewe. Na hata baadaye nilivyokupigia simu ndio ikawa ni mara ya mwisho kabisa kusikia sauti yako. Kwani sasa hivi ni mwezi wa ngapi? Si bado tuko mwezi wa 11 au? Rehema, huu ni mwezi wa 5 sasa na ni mwaka mwingine kabisa. Mwezi wa 5? Nilistuka vile huko nikiwa nagandua sikioni simu na kisha kuigandisha usoni. Macho yangu niliyakaza kisawasawa kwenye kioo cha simu ile na kutazama tarehe. Yaani moyo wangu kama ni mazoezi basi unayapata ya kutosha. Maana moyo ulilipuka kwa kasi ya ajabu kweli kweli mara baada ya macho yangu kuitambua tarehe ambayo ilikuwa inasoma ndani ya simu yangu. Simu ya Jailani bado ilikuwa hewani tu. Nilipata kutambua kwamba ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 5. Nilishtuka vile kabla ya kuamua kuitupa kitandani kwa mshangao simu ile. Nilikuwa naitazama tu huku moyo wangu ukiwa na hofu kweli kweli. Wakati simu ile ikiwa imeketi pale kitandani huku ikiwa inaonyesha tayari simu ya Jailani ilikuwa imeshakata. Nilipokea sauti ndogo ya mlio wa alamu ndani ya simu ile, na huku nikiwa naendelea kuogopa nikainyanyua simu ile. Ndipo nilipogundua kwamba kumbe ilikuwa ni alamu ya reminder ambayo nilikuwa nimeisave ya tarehe ya kumbukizi ya kuzaliwa aliyewahi kuwa mpenzi wangu Dickson. Dickson aliyewahi kuwa mpenzi wangu, yeye alizaliwa tarehe 11 mwezi wa 5, na tangu niingie naye kwenye mahusiano tarehe yake ya kuzaliwa ilikuwa imetukuta mara moja tu kabla ya baadaye kuachana, kwa sababu tarehe yake hiyo nilikuwa nimeisave kwenye simu hiyo kwa lengo la kumsurprise mara tu baada itakapowadia, na ndio hapo sasa nilikuwa napewa taarifa kwamba tarehe hiyo ilikuwa imefika. Taarifa hiyo ilionyesha imejirudia si chini ya mara 20 tangu alamu ilipoanza kuita mara ya kwanza ilipotimu saa 6 usiku, na muda ule ilikuwa tayari saa 2 za asubuhi. Mungu wangu, yani miezi 6 imeshapita. Miezi 6 hiyo imefikaje ndani ya usiku mmoja tu? Nilikuwa najiuliza vile maswali huku nikiwa bado tu nimeganda, nikiwa natetemeka, wakati macho yangu nilikuwa bado tu nimeaganisha kuitazama simu yangu ambayo hii ilikuwa inaendelea tu kuita alamu ile. Iliita na kisha baadaye ilikatika yenyewe. Ilikatika mara baada ya simu ya Jailani kuingia tena.
Niliacha ikiwa inaita vile vile nikiwa naendelea tu kuitazama bila kuipokea hadi pale ilipokata. Nikaizima haraka haraka na kuitupa kitandani simu ile. Nikajiinua pale kitandani na kisha kuelekea dirishani. Nikalifikia na kisha kulikunjua pazia. Macho yaliganda kama sanamu. Nilikuwa nashangaa tu kile ambacho nilikuwa nakiona nje ya chumba hicho kupitia dirisha hilo. Niliyafikisha macho yangu kabla ya kuamua kuyagandisha tena kutazama huko nje, lakini bado nilikuwa nakiona kile kile. Rehema. Niligeuka kwa nguvu huku moyo wangu ukidunda kwa kasi mara baada ya sauti mbichi kabisa iliyoita kimadaha jina langu kupenya katika masikio yangu. Nilibaki tu nimeganda mara baada ya macho yangu kutua kwa binti ambaye alikuwa anafanana na mimi kwa kila kitu. Nilishusha uso wangu kwenye vazi ambalo alikuwa amelivaa na kuugandisha uso wangu. Ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba hata gauni ambalo alikuwa amelivaa binti ule lilikuwa ni lile lile gauni ambalo hata mimi nilikuwa nimevaa pia. Yule binti alikuwa anafanana na mimi kwa kila kitu. Nikajikuta nikiwa naanza kutetemeka na huku moyo wangu ulikuwa unavaa ganzi kiasi cha kufanya uache kabisa maumivu yale ya mshtuko. Basi kopi yangu aliyekuwa mbele yangu alikuwa anazidi kunitumbulia macho yake huku akiwa mwingi wa tabasamu tu. Alizipiga hatua kutokea mlangoni alipokuwa amesimama na kisha kujisogeza kitandani. Alijiketisha pale kitandani tu. Alipiga pale kitandani kwa mkono wake wa kulia akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anahitaji na mimi niende kukaa karibu yake. Nilibaki tu nimeganda nikiwa namtazama kwa uoga. Alinyosha mkono wake na kuiweka ishara kama alikuwa ananiita hivi. Nilianza kuzipiga hatua kumfuata huku hofu pamoja na uoga vilikuwa rafiki yangu wa karibu kabisa. Miezi 6 bado kichwani mwangu kuwa ilikuwa imepita miezi 6, ilikuwa inaendelea tu kunitesa kichwa pamoja na akili. Nikamfikia na kisha kusimama karibu yake, na huko nilikuwa namtazama kwa uoga ambao ulikuwa unaambatana na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Je, ni kitu gani kitaendelea? Haya yote yanatokea kwa sababu gani? Na ni kwa nini yanamkuta Rehema? Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi. Mimi naitwa Felix.